Suhufu Ibrahim iliteremshwa Ramadhani ya kwanza. Taurat ya Nabii Musa, bimaana iliyoteremshwa juu ya Nabii Musa, iliteremshwa Ramadhani ya sita. Zabur iliyoteremshwa juu ya Nabii Daud iliteremshwa Ramadhani ya 12. Injil iliyoteremshwa juu ya Nabii Isa iliteremshwa Ramadhani ya 18, na Qur'ani iliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliteremshwa katika kumi bora zaidi kuliko kumi zote. Alhamdulillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصي وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah.
Jalla fi ula. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ha nahnu fi shahri al-Quran. Ndugu zangu Waislamu, sisi tumo ndani ya mwezi wa Qur'ani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ha huwa Ramadhanu yushaku an yartahil. Na Ramadhani ndiyo hii ndugu zangu, sasa inakaribia kutuaga. Wallahi kaannana sumna yawm au yawmain au usbu'. Wallahi utadhani ya kuwa hatukufunga takriban zaidi ya siku 20. Utadhani tumefunga siku moja au mbili au wiki moja. Hadha in dalla ala shay'in inma yadullu ala qurbi as-sa'a. Hii ikitujulisha kitu namna Ramadhani inavyokwenda kwa kasi kabisa, hatuhisi kama tumefunga kumi la kwanza na la pili. Hii ikijulisha kitu inatujulisha ya kuwa qiyama imekwisha wadia. Fi alhadithi sahih alladhi jaa fi sunan عن نبينا وحبيبنا وسيدنا وإمامنا وقائدنا محمد يقول: ليأتين زمان على الناس تكون السنة كالشهر والشهر كالجمعة والجمعة كاليوم واليوم كاحتراق السعفة أو كما جاء عن رسول الله. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia zitafika zama kwa watu, mwaka utakwisha kama mwezi, mwezi utakwisha kama wiki, wiki itakwisha kama siku, na siku itakwisha, itapita kwa haraka kama vile moto unavyolipuka kwa kasi. Daqatu qalbi almar'i qailatun li sahibiha inna alhayata daqaiqun wa thawani. Mapigo ya moyo ya mtu husema maneno haya yafuatayo, husema ya kuwa hakika maisha haya ni dakika chache, ni sekunde chache. Maisha haya si chochote, si lolote. Ghadi sayusbihu amsi wa amsi la yusbihu ghadi. Kuna uwezekano mkubwa kabisa kesho yako ikafika siku kaiita jana, lakini jana yako haiwezi tena ikarudi ikawa kesho yako.
Leo hii ni Ijumaa ndugu zangu, na kesho ni Jumamosi biidhnillah. Allah atufikishe salama. Kesho Jumamosi utakapofika salama, leo Ijumaa itakuwa ni jana. Hautosema tena leo Ijumaa, tayari Ijumaa imekwisha pita. Siku iliyopita imepita, haiwezi tena kurudi mbele. Wa kullama marra yawmun wanqada naqasa min umrika ayuha almuslim. Kila siku inaposogea mbele, hisabu ya kuwa na wewe ndio umri wako unazidi kupungua, unazidi kuikaribia kaburi. Usifurahie kupinduka kwa miezi na kwa miaka, ukasema 1435 Hijria nimejaliwa kuiona, ukasema 2014 nimejaliwa kuiona. Bali unatakiwa uwe unajuta, kwani umri wako unazidi kupungua siku hadi siku. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa Qur'ani. Anwani ya khutba yangu inasema vitabu vyote vya Allah viliteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akhbari hizi kazitazame katika kitabu maarufu kabisa duniani kote, kitabu chenye kuitwa Qasasul Anbiyai li Abil Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah wa rahima jamia ulamai almuslimin. Katika kitabu cha Qasasul Anbiya cha mwanawachuoni ambaye ni Al-Hafidh, ni bingwa wa hadithi, Abil Fida Ismail ibn Kathir, ambayo ni tahqiq ya mwanawachuoni Hasan Ash-Sha'rawi, lakini hadithi zake zimetolewa na kupitiwa na kuhakikishwa na kusahihishwa na Bukhari wa zama hizi Al-Imam Al-Albani rahimahullah. Ndani ya kitabu kile, wakati Al-Imam Al-Albani anachambua hadithi zilizokuja katika kitabu hicho cha Qasasul Anbiya, naye akaleta riwaya ifuatayo ambayo ni sahihi kabisa, inayoonyesha vitabu vyote vya Allah viliteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nakumbuka ya kuwa Ramadhani ndio mwezi mtukufu zaidi kuliko miezi yote. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi ili kukamilisha mwaka mbele ya Allah ni miezi 12. Allah subhanahu wa ta'ala wakati anazungumzia kukamilisha kwa mwaka, ili tukamilishe mwaka, ili tupate idadi sahihi ya kumaliza mwaka, ni lazima tupate miezi 12. Anasema yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Miongoni mwa miezi hii 12 kuna miezi minne mitukufu. Hakuna aya tena iliyokuja ikasema miezi minne mitukufu ni ipi, bali ni profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, imamu wa maimamu, raisi wa maraisi, bwana wa viumbe wote, kiumbe pekee aliyekamilika, bosi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad ndiye aliyetuweka wazi ya kuwa akasema miezi mitatu imefuatana, Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram, na mwezi mmoja upo kati ya Rajab, kati ya Shaaban na wa Rajab Mudhar, ma baina Shaabana wa Ramadhan, na mwezi mwingine ni wa Rajab ambao unafahamika na Waislamu wote. Mara nyingi watu wanapenda kujiuliza, mbona miezi hii minne mitukufu iliyotajwa na Bwana Mtume Ramadhani haimo? Ramadhani ina khususiyati zake. Ramadhani inafahamika Utukufu wake uko wazi kabisa. Acha kulinganisha Ramadhani na miezi mingine iliyosalia. Mimi leo nataka nikwambie, acha masiku 30 ya Ramadhani, bali ndani ya Ramadhani hupatikana siku moja tu, masaa 12 tu, usiku tu, ambao ni bora mbele ya Allah kuliko miezi 1000. Inna anzalnahu fi lailatil qadri wa adraka ma laylatul qadri laylatul qadri khairun min alfi shahrin. Usiku wa Lailatul Qadri ni bora kabisa na ni usiku mtukufu kabisa mbele ya Allah kuliko miezi 1000. Acha miezi 4, acha miezi 12, miezi 1000 haiwezi kufikia kwa ubora na utukufu usiku mmoja tu unaopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi sasa jawabu unalo mwenyewe kichwani ya kuwa Ramadhani ni kitu kingine, ndugu yangu, hakuna mwezi ambao unaweza kuufikia kwa utukufu. Vitabu vyote vya Allah vimeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pokea, sikiliza, angalia vizuri habari hizi ambazo ni sahihi kabisa, wanawachuoni wa hadithi wamezipitisha. Suhufu Ibrahim iliteremshwa Ramadhani ya kwanza. Taurat ya Nabii Musa, bimaana iliyoteremshwa juu ya Nabii Musa, iliteremshwa Ramadhani ya sita. Zabur iliyoteremshwa juu ya Nabii Daud iliteremshwa Ramadhani ya 12. Injil iliyoteremshwa juu ya Nabii Isa iliteremshwa Ramadhani ya 18. Na Qur'ani iliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliteremshwa katika kumi bora zaidi kuliko kumi zote. Maana kama uko sambamba na khutba yangu hii, utagundua ya kuwa vitabu vyote vimeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini si katika kumi la mwisho. Kama umesahau, Suhufu Ibrahim Ramadhani mosi, Taurat ya Nabii Musa Ramadhani ya sita, Zabur ya Nabii Daud Ramadhani ya 12, Injil ya Nabii Isa Ramadhani ya 18. Na si tunafahamu kumi la kwanza na la pili na la tatu, ambapo tayari tumekwisha ingia ndani ya kumi la tatu. Kumi la tatu ni kumi bora zaidi, kwa sababu Bibi Aisha ametupokelea hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad aliposema, kana sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru al-awakhiru min Ramadan shadda mizarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na desturi, likishaingia kumi la mwisho la Ramadhani alikuwa kikaza zaidi kibwebwe chake, bimaana akiongeza zaidi nguvu na kasi na ari katika ibada yake ya Ramadhani. Lailatul Qadri alikuwa akifanya hivyo, akikesha, akijalia mkesha maalum katika kumi la mwisho na kufanya mambo maalum katika kumi la mwisho. Lengo lake, shabaha zake, hadafu zake, alikuwa akiutafuta usiku wa cheo Lailatu Alqadri. Alikuwa akiutafuta usiku wa cheo Lailatu Alqadri.
Sasa Qur'ani si kwamba imeteremshwa ndani ya Ramadhani ya kwanza na ya pili au kumi la kwanza na ya pili, bali kwanza imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu kuliko miezi yote, lakini pia imeteremshwa ndani ya kumi bora kabisa kuliko makumi yote, kumi la mwisho. Lakini pia imeteremshwa ndani ya ule usiku ambao mbele ya Allah ni bora kabisa kuliko miezi 1000. Naam, ndugu yangu Muislamu, unapata picha gani? Unapata mafunzo gani? Vitabu vyote vya Allah kuteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama umesahau, miongoni mwa mafunzo ni kwamba tukumbuke, tuzinduke, tuzingatie, tuwekeze katika vitabu vya Allah, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ndio mwezi ambao vitabu vyote vya Allah vimeteremshwa ndani yake. Laqad thabata an salafina salih, imethibiti kwa wema wetu waliopita, ambao mimi na wewe tumeagizwa ndani ya Qur'ani tukufu kufuata mienendo ya wema waliopita. At-Tauba aya ya 100, Allah anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum waradu anhu. Na wale wa mwanzoni katika Uislamu miongoni mwa masahaba wa Makka na masahaba wa Madina, na yoyote atakayewafata kwa ihsan, kwa uwema, kafata mafunzo, mienendo, akawaqallid, akawaiga, akafata desturi zao, akafata tamaduni zao, akafata sunna zao, hao ndio Allah amewaridhia na wao watakuja kumridhia siku ya siku. Ndugu zangu Waislamu, thabata an salafina salih annahu idha dakhala Ramadan aghlaqu jamia alkutub. Kilichothibiti kwa wema waliopita, Ramadhani itakapoingia walikuwa wakiisemesha vitabu vyote, vitabu vya fiqh wanaviambia ila liqa, tutaonana baada ya Ramadhani. Sira ya Mtume wataiomba radhi, tutaonana baada ya Ramadhani. Nahwu, sarf, balagha, tarikh, vitabu vyote vinawekwa pembeni. Aqbalu ila kitabin wahid, na walikuwa wakielekea kwa kitabu kimoja. Walidhalika thabata an al-imam al-azim al-imam al-jalil al-imam imam ad-dunya fi asrihi Abu Abdillah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahimahullah ورحم جميع علمائنا. ثبت عنه أنه كان إذا دخل رمضان أغلق جميع كتبه وأقبل إلى كتاب الرحمن، وكان يختم القرآن الكريم في كل يوم مرتين، حتى إذا ذهب رمضان وانقضى وهو قد ختم القرآن الكريم 60 مرة. Imethibiti kwa imamu wa dunia katika zama zake, imamu mkubwa kabisa, imamu ambayo anatambulika na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, imamu ambaye nickname yake anaitwa Nasiru Sunna wa Qami'ul Bid'a, mwenye kunusuru sunna za Bwana Mtume Muhammad na mwenye kuteketeza na kuzivunja vunja bid'a zote, imamu ambaye anafahamika kwa jina la mtoto wake anaitwa Abu Abdillah, jina lake sahihi Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, imamu aliyezaliwa katika nchi ya Falastini, katika mkoa ambao hivi sasa Mayahudi wameteketeza sana. Tunamwomba Allah wateremshie mitetemeko ya hali ya juu Wayahudi na Waisraeli kwa ujumla. Gaza, wajukuu wa Imamu Shafi'i hao leo wanauawa, dunia imenyamaza, hakuna umoja wa mataifa, hakuna umoja wa nini, watu wote wamenyamaza, watoto wadogo wanauawa kwa makombora kabisa, kina mama kana kwamba utadhani si watu. Leo hii dunia sasa mguse paka tu. Hao wanaojiita wanajua haki za binadamu huko Ulaya, unaambiwa mtu wa kwanza mwenye haki ni mtoto, mtu wa pili mbwa na paka, watatu mwanamke, wanne wazee, watano wanaume. Ole wako mgonge paka au mbwa huko Ulaya, ni kosa la jinai. Waislamu wanauawa, umma wa Mtume Muhammad wamenyamaza watu. Afrika ya Kati Waislamu wamemalizwa, nyama zao zinaliwa kama mishkaki, kisa ni Waislamu. Lau wangelikuwa ni Wakristo watupu, dunia nzima ingesimama, majeshi yangelipelekwa, ungesikia wakisema ya kuwa magaidi Al-Qaida wamehamia Afrika ya Kati, tunakwenda kuwasaka. Lakini dhulma ina mwisho wake, ndugu zangu. Mmiliki wa ulimwengu anaona, ndugu zangu, mwenye pawa zote. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Hajalala. Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ndio aliyomlaza Sharon wa Israeli, alimlaza miaka na miaka, hajafa, akazikwa, hayuko hai, hawezi kuzungumza na watu. Alimtesa vya kutosha, kwa sababu yeye ndio mwenye pawa, roho ni ya kwake, viwili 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 ni vya kwake, kila kitu chake cha kwake. Sisi Waislamu tunanyanyua mikono yetu, nami nikiwa juu ya mimbari ya Mtume Muhammad, Allah awanusuru Waislamu wenzetu. Ya Rabbi, wanyonge katika Waislamu, ya Rabbi watazame kwa jicho lako la huruma. Ya Rabbi, watumie Jibril peke yake anawatosha. Ya Rabbi, Jibril aliweza kunyanyua kwa mkono mmoja vijiji 7 vya watu wa kaumu Lut, akavifanya kuwa juu kuwa chini, chini kuwa juu. Ya Rabbi, tetemeshe Israeli. Ya Rabbi, ikiwa mataifa yote yamenyamaza na kuiogopa Israeli, waonyeshe kwamba wewe haumwogopi yoyote, wewe ndiyo mwenye kila kitu. Gaza, hakuna tunachomiliki si Waislamu. Tumenyongeshwa, tumekuwa wanyonge, tumepotezwa nguvu, lakini tuna nguvu kuliko nguvu zote, nayo ni nguvu ya dua. Adduau silahul mu'min, dua ndio silaha ya Muislamu. Na kwa hili la kuomba dua, tutaomba kwa vinywa vipana, hatutomwogopa yoyote. Kumshtakia Mungu hatutoogopa. Tutasema katika kunuti zetu, katika sijda zetu, kwa yoyote yule ambaye anadhulumu umma wa Mtume Muhammad. Gaza ndiko Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Imamu huyu kilichothibiti kwake, vitabu vyote alikuwa akivifunika, ndugu zangu. Alikuwa na uwezo wa kuhitimu Qur'ani nzima, juzuu ya kwanza mpaka ya 30 kwa siku mara mbili, misahafu miwili anasoma kwa siku. Ramadhani itakapokwisha, Al-Imamu Shafi'i ana juzuu 60, na hapo anasikitika, ananungunika, analalamika, anasema nimekula hasara mwezi huu, nimehitimisha Qur'ani mwezi mzima mara 60. Huu ni mwezi wa Qur'ani, ndugu zangu. Allah anasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa ndani yake. Lakini Allah pia anasema ameiteremsha ndani ya Ramadhani, ndani ya kumi la mwisho na ndani ya usiku wa cheo. Katika sura ile maarufu, inna anzalnahu, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani fi lailatul qadri, katika usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri.
Wama adraka ma Lailatul Qadri, kipi kitakachokujulisha ya kuwa ni nini Lailatul Qadri? Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, huo usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri mbele ya Allah ni bora kabisa kulikoni miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, huteremka malaika wa Allah wote katika usiku wa Lailatul Qadri, waruhu fiha, hali ya kuwa Roho Mtakatifu yumo ndani ya hao malaika. Limadha khassa Jibrila? Khassahu bidhikri maa anna Jibrila min dhimni almalaika. Allah aliposema huteremka malaika wote ndani ya Lailatul Qadri, ina maana Jibril na yeye yumo, kwa sababu naye ni nani? Ni malaika. Lakini Allah hakuona atosheke na hilo, akaona amtaje na Jibril yeye kama yeye, kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu ya utukufu wake. Kumbuka ya kuwa Jibril ndio kiongozi wa malaika wote, mbingu zote ziko chini yake, idara zote anazisimamia yeye. Yeye ndio balozi wa mitume na manabii. Na mtume alipoulizwa, wewe unaondoka, utume umekomea kwako, Jibril atakuwa anaishi milele mbinguni au atateremka tena duniani? Na akiteremka anateremka kwa ajili ya nini, wakati hakuna mtume, hakuna wahyi, hakuna kuleta kitabu? Nini mtume alijibu na nini mtume alisema na yapi yaliyojiri na yapi yaliyotokea? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Naam, Jibril sayanzil. Mtume akajibu akasema, naam, Jibril ataendelea kuteremka. Sasa atateremka kwa nini ya Rasulullah? Kumbuka ya kuwa Jibril ndio malaika mwenye nguvu kuliko malaika wote. Katika Suratu Fatir Allah anasema, Fatir samawati wal ard ja'il almalaika rusulan uli ajniha mathna wa thulatha wa rubaa. Wako malaika ambao Allah amewaumba wana mabawa mawili tu, lakini wako ambao wana mabawa matatu, lakini wako wenye mabawa manne. Lakini Jibril kuliani ana mabawa 600, kushotoni ana mabawa 600. Allah alimtuma yeye na Mikail kupita kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, nendeni mkampe Ibrahim bishara ya kuwa hivi sasa atapata mtoto. Ibrahim alipata mtoto wa kwanza akiwa na miaka 90, mkewe na miaka 80. Mkewe akasikia habari zile. Jibril kaja katika umbile la kibinadamu, katika sura ya kijana wa kiume mzuri kupita maelezo, akiwa na Mikail wako pamoja. Anamwambia, sisi tumepita transit kwako ewe Ibrahim, kukuletea bishara ya kuwa ile dua yako uliomba ya miaka mingi hivi sasa Allah ameitika, tunakupa bishara, Allah anakujalia kupata mtoto. Mkewe akaona aibu akasema, jamani, bibi kizee, aalidu wa ana ajuz, mtazamie mimi nishakuwa ajuza. Lakini akajibiwa, atajabina min amri llah, unashangaa na amri ya Mungu. Advertise ya kwanza, ana umri wa miaka 80, hapo hapo alipata hedhi, siku zake zikarudi kwanza. Huyo ndio bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Madhalimu wasidanganyike na kimya chake na subira yake, wakaona kwamba hawezi. Wallahi anaweza. Hakuna kuweza kupambana na Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 80 anapata siku zake, utafikiri kavunja ungo sasa hivi, na anaambiwa unapata mtoto. Kwa hiyo hii ni bishara tumekuletea, lakini sisi wapita njia Tunaelekea katika vijiji vilivyozidi dhulma ndani yake, vijiji 7 vya Nabii Lut alayhi salam. Watu wake ni too much, wamemkera kupita maelezo. Mfalme mkuu, mfalme wa wafalme, Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salam akapatwa na hofu, anajua kasheshe za Allah, anajua maangamizi ya Allah, anajua Allah atakavyoadhibu. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Na hivi ndivyo ilivyo mateso ya Mola wako atakapoamua kutesa mji, nchi, hakika adhabu yake ni kali na hakuna wa kuiepusha. Kuna watu waliangamizwa kwa maji zama za Nabii Nuh. Kuna watu wameangamizwa kwa mvua ya mawe, changarawe tupu. Kuna watu wameangamizwa kwa kudidimizwa tu ardhini. Kuna watu wameangamizwa kwa ukelele. Jibril alikaa ukingoni mwa nchi ile, kona kabisa ya mji mkuu, akapiga ukelele moja, presha, watu wote wamekufa kwa presha. Allah anapotaka kuangamiza hatumi jeshi, hatumi vifaru babangu, hatumi nyuklia. Malaika wawili tu wakaingia katika umbile la kibinadamu, na tabia yao kubwa ilikuwa wanapenda wanaume. Wakaingia wakapiga makofi, tumepata wachumba leo. Jibril anasema wachumba, mtajua leo nani mchumba kati ya mimi na nyinyi. Walibebwa ndugu zangu. Jibril alifikia katika nyumba ya Nabii Lut alayhi salam, na Lut anamwambia, jamani, napenda wageni, lakini nyinyi mmenipa kipindi kigumu sana, mimi siwezi, mnanitia watu wangu wabaya, mimi watawavamia watu, hakuna wachafu duniani kama umma wangu huu. Wanacheka tu, wanacheka. Naam, wakaletewa chakula. Falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa aujasa minhum khifa. Akaona mbona vyakula umewekewa vyakula vya maana hawali. Wakamwambia, bwana, sisi hatuli chakula bwana, sisi hatuna shida ya chakula wala usingizi. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, kama ilivyokuja katika Al-Anbiya, wanamsabih Allah usiku na mchana masaa 24, hawapigwi na ganzi, hawachoki malaika. Mke wa Nabii Lut akatoa taarifa, wameingia wachumba wageni wanaume wameingia, wameizunguka na nyumba ya Nabii Lut, wanatikisa mlango na kuingia kwa nguvu. Lut anawaambia, niko tayari nikupeni mabinti zangu muwaoe bure, acheni tabia hii ya kuendea wanaume wenzenu. Wakasema, wewe unajua kwamba sisi ubovu wetu ni wanaume, na wewe unajua wanawake hatuwapendi sisi. Wanasukuma, nabii yuko ndani anazuia mlango, na wao wako nje, mamia mamilioni ya watu wanasukuma mlango. Jibril akamwambia tu, bwana, hebu subiri, usiogope kwanza. Ndio pale akamweka wazi, mimi ni Jibril, hii sura sikuchanganye, na huyu ni Mikail. Leo ni siku ya maangamizi, lakini time niliyopewa kuangamiza, mimi nakwenda na time na bosi wangu ambaye yuko mbingu ya saba, bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Kaniambia alfajiri saa 10 kamili angamiza hao watu. Sasa alfajiri bado, lakini ngoja, sogea, kaa pembeni. Akafungua mlango tu, alichofanya akapangusa tu mikono hivi, wamekuwa vipofu wote hawaoni, zaidi ya watu 700,000 hawaoni. Akabakaini sasa mpaka itakapofika adhabu yenyewe, vipofu anaanza kulia, kila mmoja analia. Hebu fikiria wewe dhalim unaodhulumu watu hivi, Allah akikunyang'anya macho tu, kwisha kwisha, miguu juu, macho tu huoni tena. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa Ramadhani na ni mwezi ambao Jibril huteremka na mafaili. Wanateremka kwa ajili ya nini? Si usiku wa maangamizi, usiku wa amani. Qur'ani imesema salamun hiya hatta matla'i alfajri, ni amani tupu ataleta mpaka alfajiri itakapoingia. Malaika wataingia magharibi tu ikishazama. Sisi tuko bize na masambusa, tuko bize na machapati, wameshaingia. Wamefuata nini? Wamekamata mafaili, faili za watu wote walio hai. Ni usiku wa mambo ya watu, ni usiku wa kurejea mahesabu, kama Allah alivyothibitisha katika Ad-Dukhan pale aliposema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani ndani ya usiku wenye baraka. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo ndio huwekwa, hufafanuliwa, hujadiliwa mambo yote yaliyohukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amran min indina, ni amri kutoka kwangu mimi Allah. Inna kunna mursilin. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, inna kunna mundhirin, fiha yufraqu kullu amrin hakim, amran min indina inna kunna mursilin. Hawateremki bure bure, faili linaletwa mbele. Fulani toka ameoa mwaka wa 11, yeye na mkewe wanalia sana usiku, wanataka watoto. Dua yao imepokelewa, waandikie pacha tatu. Wewe unadhani vidonge alivyokupa daktari wako vitamini A ndio vimekupatia pacha? Kumbe huko mamlaka ya mbingu ya saba imekwisha panga. Fulani huu ndio Ramadhani yake ya mwisho, mwakani atakuwa yuko chini ya ardhi. Mambo yanapangwa. Wewe uko na mpira, uko na pool table, uko na TV. Jibril anasaka watu, Jibril anachukua faili lako anakutafuta uko wapi, anakukuta unashangilia wewe mpira, anakukuta unaongea na wanawake unatongoza kwa simu, anakukuta unachachi kwenye ma WhatsApp, huna habari na Qur'ani, huna habari na usiku, huna habari na tasbih, huna habari na lolote. Tena unaomba mwezi uishe, tena unapanga Idi mwaka huu bana, bichi ya Bagamoyo. Si bure bure ndugu zangu. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa Qur'ani, na huu ndio mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa. Iliteremka Lailatul Qadri jumlatan, jumla yote juzuu 30, ka Baitul Izza mpaka katika mbingu ya dunia ndio iliteremshwa Ramadhani ya 24 kwa mkia 25, usiku wa 25, usiku wa Lailatul Qadri. Na hii inaonyesha Lailatul Qadri hubadilika, haiwezi kawa 27 kila mwaka. Na ndio maana hadithi zote zinaonyesha Qur'ani iliteremshwa ndani ya usiku wa Lailatul Qadri. Wakati huo Lailatul Qadri iliangukia 24 kwa mkia 25, ambayo ni witri pia. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi sana, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuisome sana Qur'an. Maana Mtume anasema as-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani li sahibihima yawm al-qiyamah, funga na Qur'ani vitakuja hivi viwili, vitasimama kidete, vitahakikisha watu wao wapate maombezi yao waingie peponi. Funga itakutetea, itasema ya Rab, mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba wash-shahwata fashaffi'ni fihi, mja wako huyu nilimkataza na vyakula vyake, nilimkataza na vinywaji vyake, nilimkataza na matamanio yake ya halali mchana wa Ramadhan. Naomba leo kwa baraka zangu mimi funga, mjalie huyu aende peponi, msamehe makosa yake. Funga inakutetea. Hebu fikiria, funga inakutetea mbele ya Mola. Mola hawezi kuirejesha funga yake. Mwenyewe anasema saumu li wa ana ajizi bihi, funga ni yangu nami ndio najua malipo yake. Qur'ani itakuja, Al-Baqara itakuja, Al-Imran itakuja, Al-An'am itakuja, Yasin itakuja, Fatir itakuja, Luqman itakuja, Al-Ahzab, vitakuja vyote hivi, sura 114. Ya Rab, mana'tuhu an-nawma fashaffi'ni fihi, mja wako usiku wa manane alikuwa halali, alikuwa ni mtu wa Qur'an. Leo hii Qur'ani inaomba ikutetee, na Mtume anasema al-Qur'anu hujjatun laka au alaik. Qur'ani kati ya mawili, ama ikutetee mpaka inahakikisha unapata msamaha na unaenda peponi, au ikuangamize. Kuna watu Qur'ani itawaangamiza ndugu zangu, itakutaja kwa jina, fulani alinisusa, fulani alikuwa hana mpango na mimi. Kuna watu leo hata kwenye clip akitumiwa tu kipande cha Qur'ani hapo hapo anakitoa. Yeye anataka umtumie kichekesho, katuni kafanya hivi, karuka, tiktaka, ndo nataka vile.
Mambo ya Qur'an. Akiona tu kama clip ya dini ana mpango, anaona inamwekea usiku. Qur'an itakuja kuangamiza watu. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume alisikitika, alilalamika, alipeleka mashtaka kwa Allah, anasema ya Rabbi, watu wangu wameihama Qur'ani, wameifanya kama ni kitu chenye kuhamwa. Hongereni watu wa Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala amewagawanya watu juu ya Qur'ani au kutokana na Qur'ani kawagawanya sehemu tatu. Nataka nimalize hotuba yangu kwa aya hii. Allah anasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi'idhnillah dhalika huwa al-fadlu al-kabir. Kisha tukawarithisha kitabu wale tuliowateua katika waja wetu. Wako miongoni mwao wamedhulumu nafsi zao, wametupa Qur'ani, wametupa kitabu chetu, wameiweka nyuma ya mgongo yao, wameipuuza, hawaisomi isipokuwa kwenye misimu, imepigwa na mavumbi kwenye makabati yao. Wallahi, zama hizi kuna Waislamu unaweza kwenda katika nyumba zao, omba misafu mitano, hakuna misafu mitano. Kila kona kuna TV, mpaka chooni kuna TV. Misafu mitano hana. Ingia omba tumsafu, tunaomba tu. Watahangaika saa nzima. Ikiwa nyumba leo inakosekana katiba cha Waislamu, kioo cha Waislamu, dira ya Waislamu, kibla cha Waislamu, mwongozo wa Waislamu, hatuna tena faida sisi, ni bora tufe. Lakini omba album ya harusi ya mwaka 1969 atakuletea harusi yake hii, anakuambia anahifadhi sehemu nzuri. Qur'ani hana mpango nayo. Sasa Allah anasema watu wako katika makundi matatu kutokana na Qur'ani. Kuna kundi limedhulumu nafsi zao, bimaana wameitupa, wameihama, hawaisomi. Na kundi la pili, wa minhum muqtasid, lipo kati kwa kati. Kuna kipindi wanaingia, Iblisi anawavuta, anatoka, mguu ndani mguu nje. Kundi la tatu, hili ni kundi la pili. Kundi la tatu, wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, ni kundi bora kabisa ambao wanashindana kwa Qur'ani katika khairati mbalimbali kupitia katika kitabu hicho kitakatifu, wanafanya mashindano. Falyatanafasi almutanafisun. Leo angalia, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani. Wanaoandaa mashindano ya Qur'ani ni wachache. Mashindano ya mechi ni nyingi sana ukilinganisha na mashindano ya Qur'ani. Mashindano ya kualikana futari ni nyingi sana kulikoni mashindano ya Qur'ani. Na hata wale wachache ambao Allah amewajalia kuandaa mashindano ya Qur'ani, pia wakitoa miito na mialiko, wenye kuitika ni wachache sana. Kuna Waislamu hawana historia kuhudhuria katika ukumbi wa Qur'ani, wanajijua. Balil insanu ala nafsihi basira. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusema hayo, na haya ndiyo vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, niseme ya kuwa Qur'ani ndio kitabu pekee ambacho Allah amekiapia. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Allah anaapa kwa kitabu hiki. Shikamana na Qur'ani, ni kitabu pekee ambacho utaulizwa juu yake, kama ilivyokuja katika suratu Az-Zukhruf, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Ewe Muhammad, hakika Qur'ani hii ni ukumbusho kwako na ni ukumbusho kwa umma wako, wewe Muhammad na umma wako kwa ujumla, Siku ya Kiyama mtasimamishwa katika koti ya Allah, katika mahakama ya Allah, mtaulizwa juu ya Qur'ani, mliifanyia nini? Mlienzi kiasi gani? Migogoro yenu mlikuwa mkiyatatua kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa nini? Miito ya Qur'ani mlikuwa mkiitika, Qur'ani kisoma mlikuwa mkiisikiliza. Je, nanyi mlikuwa mkiisoma? Watoto wenu mliwafundisha Qur'ani? Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye ataisoma Qur'ani kisha akaisomesha, huyo ndo mbora. Ndugu zangu, hivi ni vitabu vitano vya Allah na vyote vimeteremshwa ndani ya mwezi huo mtukufu kabisa wa Ramadhani. Nabii Ibrahim ni nabii mkubwa kabisa ambaye wanawachuoni wamehtilafiana alikufa akiwa na umri gani. Wako waliosema 120, wako waliosema 175. Lakini Nabii Daud, kisa cha Daud kinafurahisha kiasi fulani. Nimalize nikupeni umri wa hawa mitume, alafu nitoe wito. Qur'ani inawalika, manake wito utawaponza watu wengi sana. Ni kwamba Nabii Daud Allah alimpangia aondoke duniani akiwa na umri wa miaka 60. Nabii Adam siku moja alionyesha faili ya watoto wake, akasema huyu nani? Akaambia mwanao Daud. Akasema ana miaka mingapi huyu? Akamwambia 40. Akiangalia yeye ana 1000, Nuh ana 950 kwa 60, yani ni kama vile mjukuu, kama ni mtoto anaitambaa tu ndo kafa kiale kwa anatambaa kwa kwao kwa wakati huo. Akasema ya Rabbi, at least ungempa hata 100 huyu. Akasema hapana, nimekusha kadiria, naruhusiwa kutoa mimi za kwangu 40 nikampa. Hadithi ni sahihi ndugu zangu, soma Qasasul Anbiya, kisa cha nabii cha Nabii Daud alayhi salam, hata cha Nabii Adam. Utakuta Adam alitoa miaka 40 akampa mtoto wake, akafa hali ya kuwa na miaka 100. Adam umauti ulipomkaribia akaambia Malakul Maut, tafadhali bana, umewahi kuja mapema, nina 40 zimebaki Sheikh, usitaki kuniua mapema hapa. Akaambia umesahau. Na tokea pale ndio maana akaitwa kwamba ni mtu wa kusahau. 40 ulizitoa wewe kwa mwanao Daud. Akataka mpaka ushahidi, kumbukumbu, mpaka Allah akatoa kumbukumbu sahihi kabisa, wala kisa cha fisi na sungura. Na alhamdulillah tunajitahidi kutoa vitu vyenye ushahidi biidhnillahi taala, na pindi tutakapoonekana kwamba tumetereza, tuko tayari kurekebishwa kwa uslubu ulio mzuri. Ndugu zangu, ikawa hii ndio sababu ya Adam na yeye kufa hali ya kuwa amepunguziwa miaka 40 alizompa mtoto wake. Kwa hivyo Daud mwenye Zabur amekufa akiwa na miaka 100, Musa amekufa akiwa na miaka 120, Isa hakufa, amenyanyuliwa hali ya kuwa wako waliosema hali ya kuwa na miaka 30 na wako waliosema hali ya kuwa na miaka 35 ndio alinyanyuliwa. Umri unasonga mbele, kwa hiyo bado yuko wapi? Mbinguni, na atarudi biidhnillahi taala kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa hali ya kuwa na miaka 63, na yeye akasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun ma yujawizu dhalik, umri wa umma wangu utakuwa kati ya 60 na 70 na ni wachache mno watakaovuka umri kama huo. Umri ndugu zangu ni mdogo, tutumie mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tutumie umri wetu, nafasi zetu, pumzi zetu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kujijengea akhira yetu. Wito wa Qur'ani kesho Jumamosi katika ukumbi au katika viwanja vya Sabasaba, ukumbi mkubwa kabisa wa PTA, kuna mashindano ya Qur'ani ambayo mashindano haya tunayaandaa sisi wasimamizi wa Masjid Al-Ihsan hapa na taasisi yetu Al-Hikma ambayo wengi wenu mnaifahamu. Nami alhamdulillah ndio nimeteuliwa kuwa mwenyekiti wa mashindano haya. Ni mashindano ya Afrika Mashariki. Mwaka huu ni mashindano ya 15 toka yameanza, ni mwaka wa 15. Tutafanya Jumamosi kesho kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 6 kamili. Mgeni rasmi atakuwa mzee wetu, rais wetu wa awamu ya pili, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, mpenzi wa Qur'ani, mlezi wa mashindano haya na taasisi yetu kwa ujumla. Lakini pia katika hizi nchi za East Africa mwaka huu tuko na Kenya, na mshiriki kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, na wote wamo ndani ya msikiti huu, na baada ya sala nitawaita mbele wawasalimie muwaone. Lakini watapambana na Mtanzania mlemavu wa macho ambaye haoni kabisa, kipofu, amehifadhi Qur'ani nzima. Haya ndio mambo ya kufurahisha, haya ndio mambo ya kuvutia, haya mambo ndiyo yenye Muislamu atakiwa aje ashuhudie mwenyewe kwa macho yake. Nchi hizi 5 au 6 zitashindana, haijulikani nani atakayekuwa mshindi. Njoeni katika uwanja wa Qur'ani ili Qur'ani iwataje kwa majina siku hiyo kwamba mlikuwa mkihudhuria katika mashindano ya Qur'ani tukufu. Mabalozi wa nchi hizi husika watakuwepo, viongozi mbalimbali wa kiserikali watakuwepo, viongozi mbalimbali wa Kiislamu, mashekhe, wanawachuoni wakubwa watakuwepo. Kwa hivyo Waislamu, tafadhalini sana, kwa heshima taadhima, muiunge mkono Qur'ani, muje katika mashindano ya kesho katika viwanja vya Sabasaba insha Allahu taala. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقا من بعد تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم إننا عبيدك أبناء عبيدك أبناء إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، واللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، وأذل الظلم والظالمين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المسلمين في كل مكان يا أرحم الراحمين. كن لهم ناصرا ومعينا، كن لهم ناصرا ومعينا، كن لهم ناصرا ومعينا. اللهم اجعل الدائرة على أعدائنا، اللهم اجعل الدائرة على أعدائنا. اللهم أنت تعلم أعداءنا وأعداء الإسلام، اللهم أنت تعلمهم عددا فاقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. سخر لنا أعداءنا كما سخرت الريح لسليمان، ولينهم لنا كما لينت الحديد لداود، وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى، وقهرهم لنا كما قهرت أبا جهل لمحمد. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا، وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.